Ni mkutano uliowakutanisha viongozi wa serikali pamoja na wadau wa afya wakijadili utaratibu uliowekwa na wizara pamoja na serikali ikiwataka wasimamie utaratibu huo kwenye maeneo yao ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Mawasiliano kwa ngazi zote, yani ngazi ya kata, vijiji, mitaa, wilaya, halmashauri na maeneo ya mipakani. Fuatilia wageni wote walioingia ndani ya mkoa wetu, hususan kwenye makambi ya Wachina ambao wanajishughulisha na ujenzi wa miradi mbalimbali.
Aidha, kamishna msaidizi wa uhamiaji mkoani Katavi amesema timu yake imepokea taarifa ya ugonjwa huo na kutekeleza wajibu wao kama wizara na serikali ilivyoweka utaratibu huo kwenye maeneo yote ya mipakani.
Kituo rasmi cha kuingia nchini kinapatikana mwambao mwa ziwa Tanganyika. Kituo hiki kinaitwa kituo cha Ikola. Kule Ikola tumejizatiti na tumejipanga kuhakikisha kwamba wale wote wageni wanaoingia nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine, especially idara ya afya, kuwafanyia ukaguzi, na pindi inapothibitika au mtu akaonekana na dalili za ugonjwa huu wa corona, basi hatua stahiki kwa mujibu wa taratibu za kitabibu itafuatwa.
Mpaka sasa hakuna mgonjwa yeyote aliyegundulika na maambukizi ya ugonjwa wa korona mkoani Katavi. Mwanaidi Waziri, Azam News, Katavi.